Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni BABALEVO. BABALEVO bwana ameamua kuzungumza jambo kumuhusu Harmonize na Rayvanny katika uzinduzi au katika issue ambayo inawaandama sasa hivi. Unaelewa kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanawaandama hawa jamaa, hususan mara tu baada ya kurelease wimbo wao mpya kabisa. Wimbo unakwenda kwa jina la Sensema, moja kati ya track ambazo kiukweli zimepokelewa vizuri sana. Yaani hiyo ni no doubt. Katika track ambazo zimepokelewa vizuri mwezi huu, basi hii hapa Sensema nayo pia ni moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana. Sasa kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba BABALEVO bwana alianza kuizungumza hii issue kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, alitia neno kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Kwamba kwa sababu tunajua kabisa kwamba shutuma ambazo zinauandama wimbo huu ni suala zima la kukopiwa kwa wimbo wa BADEST. BADEST ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini kuna muda hapa kidogo kama vile akaanza kupotea, lakini this time around amerudi na amekuwa ame make headline sana, hususan katika hii issue ya yeye wimbo wake kufuatiliwa au kuchukuliwa na vijana hawa Harmonize na Rayvanny. Bwana, hawa jamaa wana potential kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Harmonize na Rayvanny hawajafanya collab kwa muda mrefu sana, ni takriban miaka 4 iliyopita, na wana history ndefu wakiwa wamesimamiwa na lebo moja. Wote walikuwa lebo moja, lakini at the end of the day wakaja wakatoka wakagombana sana, lakini mwisho wa siku wakapatana, wakaja wakatoa ngoma. Sasa ngoma walioitoa imekuja na upepo wa kisulisuli, lakini ndo hii hapa ngoma ambayo inaitwa Sensema, ngoma ambayo inaonekana kwamba ilikuwa kumbe ni ngoma ya BADEST. BADEST amevujisha nyimbo yake ambayo anadai kwamba imekopiwa idea na hawa jamaa, na producer wa hii ngoma ni Estukizi, producer ambaye BADEST naye alienda kurekodi hiyo ngoma yake kwa Estukizi huyo huyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanya watu washangae sana. Umeona bwana, ni jambo ambalo lime make headline sana huko mitandaoni. Kwa hiyo BADEST bwana amekuwa akilalamika, tumezungumza hii issue jana, lakini leo BABALEVO amelitolea ufafanuzi zaidi. Lakini aliahidi kwamba kesho atafanya interview, na kweli interview ameifanya. Na katika interview ambayo ameifanya na vyombo vya habari kuelezea kuhusiana na swala zima la hii issue ya BADEST bwana kuibiwa wimbo wake. Kuibiwa wimbo wake na vijana hawa Harmonize na Rayvanny, ni kwamba BABALEVO bwana ameelezea vitu vingi sana kwa wigo mpana zaidi, na kitu ambacho amekizungumza BABALEVO bwana kiko fair. Yaani BABALEVO sio kwamba labda eti tu, watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba huenda BABALEVO atawakandia sana wakina Harmonize, kwamba Harmonize labda ana tabia mbaya akaiba wimbo au amemshauri Harmonize, Harmonize amemshauri Rayvanny au aibe wimbo wa BADEST au vipi. Watu wengi sana walikuwa wanategemea result hizo kutoka kwa BABALEVO, lakini BABALEVO wala hajazungumza hayo mambo. BABALEVO amesimama kwenye haki, na kitu ambacho amekizungumza BABALEVO bwana kime make sense kwa jinsi ambavyo sisi pia tulivyotulia na kufuatilia hii issue kwa karibu. Inavyoonekana bwana ni kwamba BABALEVO bwana ameweka wazi hii issue. Amesema kwamba mtu wa kulaumiwa sio Harmonize wala sio Rayvanny. Umeona eh? Lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba BABALEVO bwana ameelezea hii issue vizuri tu. Amesema kwamba mtu ambaye anatakiwa kulaumiwa sio Rayvanny wala sio Harmonize, watu ambao ndo wameimba wimbo huu, ni kwamba mtu ambaye anatakiwa kulaumiwa ni Estukizi. Sasa basi yeye mwenyewe BABALEVO ameshangaa sana kuona kwamba BADEST anawalaumu Rayvanny na Harmonize. Umeona? Kwa sababu makosa sio ya wasanii bali makosa ni ya producer. Yaani mtu ambaye ameproduce hii ngoma ndiye mwenye makosa, kwa sababu kama BADEST ngoma yake bado haijatoka na alirekodi kwa Estukizi, na maana kwamba material anayo Estukizi ambaye ndio producer wa hiyo ngoma ya BADEST ambayo inaitwa Sensema hivyo hivyo. Sasa hawa jamaa Rayvanny na Harmonize wameenda tena kwa Estukizi kuchukua biti ili waandike nyimbo watoe. Estukizi kawapa biti ile ile ya BADEST. Jamaa wakaandika wimbo, wakashare idea, wakaandika wimbo wa Sensema huo huo, kitu ambacho kinavyoonyesha kwamba Estukizi ndiye alileta hizi contradiction. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba BABALEVO ameweka wazi kabisa kwamba hapa mtu ambaye anatakiwa kulaumiwa sio wasanii, ni Estukizi ambaye ndiye producer ambaye ameproduce ngoma mbili, na BABALEVO mwenyewe ameelezea kabisa kwamba Ngoma ukiisikiliza tu ile ngoma ya Sensema ile ni miondoko ya BADEST kabisa. Lakini pia ukiachana kwamba ile ni miondoko ya BADEST kama vile ambavyo imezoeleka, lakini pia BABALEVO ameweka wazi kwamba hii ile ngoma yeye alishawahi kuisikia, yani BADEST kabla hajaitoa alishawahi kuipeleka pia kwa BABALEVO akamsikilizisha aisikilize kama ni ngoma kali au vipi. Kwa hiyo BABALEVO amesema kwamba hii ngoma yeye alikuwa anaijua kutokana na kwamba BADEST alishawahi kumsikilizisha kipindi amesharekodi kwa Estukizi. Umeona bwana, kwa hiyo michongo ndio iko hivyo. Sasa basi hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili, lakini pia vile vile kuna maoni mengi sana ya wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hii situation, ambapo kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti wakaandika kwamba BABALEVO ameweka wazi kuwa wimbo wa RAYVANNY na Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Sensema na pamoja na Estukizi ni wimbo wa BADEST, na yeye alishawahi kuusikiliza siku kadhaa zilizopita. Umeona bwana? Kwa hiyo BADEST bwana, huu wimbo alikuwa hajautoa na ni wimbo ambao alirekodi kwa Estukizi, lakini at the end of the day ni kwamba Estukizi ile ngoma amekuja kuwarekodia wakina Harmonize na RAYVANNY. Kwa hiyo BADEST alivyosikia ndo akajisikia vibaya, akavujisha wimbo wake akasema kwamba huu wimbo mimi nilisharekodi muda, lakini nashangaa sasa hivi wametoa RAYVANNY na Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hapa kuna wadau wengi tu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Umeona kwa sababu BADEST ameonekana kumind sana na amefanya interview nyingi sana. Umeona akiwa anaelezea hilo swala. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Masud amekuja ameandika bwana, hiyo yote kwa kuwa kafanya Harmonize, angekuwa amefanya bosi wao asingeongea kitu hata kidogo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana BABALEVO ni mjinga sana. Kwa mtu anasema bwana kisa kafanya Konde, angekuwa Diamond huyu BABALEVO asingesema chochote, hizi ni chuki tu za hapa na pale. Kwa mtu anasema bwana, mbona Komasava ni ya Mwanya na bosi wako kaimba na wala hatuongei. Kwa mtu anasema bwana mjinga wewe, mjinga mwenye confidence ni hatari kuliko gaidi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana utajua wewe, sisi hatujali, tunajua tu kwamba ngoma ni kali. Kwa mtu anasema bwana endelea tu kuipush hiyo nyimbo, yani hapa ni kama vile unawapa washikaji promo ya bure. Kwa mtu anasema bwana BABALEVO Malunde baba, BABALEVO baba Malunde. Kwa mtu ameandika hivyo, ngoma imepenya, utakufa na wivu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana noma sana. Kwa mtu amesema bwana kiukweli alikusikiliza wewe, akusikilize wewe kama nani, hizi ni chuki tu. Kwa mtu anasema kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba wamemkagua BABALEVO ni kweli ni mkweli mno. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So comment ni nyingi sana kuhusiana na hii issue, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea kuhusiana na vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni, kuhusiana na story ambazo zina trend huko mitandaoni, hususan kuhusiana na hawa ma celebrity wa hapa Bongo. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.